Yani mimi sina hofu naye, ajue kwamba sina hofu naye, asije kakaa eti oh, wataniwekea Aziz Ki, oh, wataniwekea sijui Nzengeli, oh, sijui wataniwekea nani, asiyewaze hilo.
Mnampangia mwingine kabisa.
Yani mwingine kabisa anakuja kwa hii, mimi nijua atapanga huyu, kumbe amempanga huyu, maji tu. Akishakuingia sasa.
Ngapi hapo sasa?
Kikawaida yani nimemsamehe sana. Mimi nampiga tatu nimemaliza. Basi nimemsamehe sana.
Yaani zile mbili za Tanga unamuongezea na moja.
Nampiga moja lingine basi nimemaliza. Yani hiyo kikawaida.
Wananchi mnaondoka wale.
Yani moja kwa moja
Huyu jamaa analalamika hapa nyuma hapa.
analalamika
Ananungunika, anasononeka, yani
Sio analalamika.
kwamba labda kama yeye ndo angelikuwa mimi ndo Gamondi, alafu sasa yeye ndo shabiki wangu, kwamba analalamika kocha, kwa nini umefanya hivyo?
ananungunika.
Basi na mimi nampa nafasi yeye ya kunielekeza, niambie basi wewe mshabiki wangu unapenda nini?
Yaani kocha anamwambia shabiki.
Unapenda niweke nini? Mimi sinajua kabisa mimi napenda mashabiki wangu ili wanisapoti, kwa hiyo inabidi na mimi nimpe nafasi. Kama yeye sasa nampa nafasi aniambie kama wewe unataka nimweke nani?
Bana vipi? Sogea hapa sasa uonekane, usikae pembeni.
Oa kama kawa, kama kawa, kama kawa, kama.
Tuambie mwanangu, wewe geuza kofia kwanza ili uonekane vizuri hapa. Unaitwa nani?
Oa anaitwa Mr. Azam hapa.
Umemsikia mwanangu alipopanga kikosi?
Nimemsikia sana, nimemsikia kabisa ni kwamba kwa jinsi alivyokuwa anahangaika ni tayari tushaweka mbili.
Yaani anahangaika maana yake ni kwamba ana wachezaji wazuri anashindwa amweke nani amwache nani.
Kama na wachezaji wazuri, mbona ile mechi ya EF juzi hapa wameenda kufungwa? Hawana kikosi kipana.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo wewe ukiangalia hivi unaonaje? Maana amekuonea yani kwenye mechi hizi mfululizo hapa, yeye anakugeuza tu kaka. Nini shida?
Kwenye mechi ni kawaida, umeona ni kawaida, lakini this game we are going to win. Yes.
Mnakwenda?
Tunakwenda kushinda.
Nini yani kinawafanya mnasema you are going to win?
Kwa sababu tuna wachezaji wazuri sana. The good player. Yeah.
Labda wazuri wa sura.
Yaani hao wachezaji wazuri inakuwaje? Yani unaposema tuna wachezaji wazuri unamaanisha kwenye mazingira ya namna gani?
Yani quality ya wachezaji. Bro, sina Feitoto. Umeona?
Sogea mbele, mbona unajiogopa?
Umesikia?
Usiogope.
Umesikia bro, sina umesikia bro, sina Feitoto. Umeona? Tuna James Akaminko. Jaka Boy, yani midfield ya mpira.
Sasa
Umeona? Kuna Jibril Sila, yani dakika 6 asipotoa assist ya goli anaomba sabu.
dakika 6 hiyo. Okay, mara mwisho kufanya hivyo lini?
Asipotoa assist ya goli.
Dakika 6 hajatoa sabu, hajatoa assist akaomba kutoka.
Magoli yote yampitia kwake aloshinda Azam ya.
Hivyo. Mwingine
Prince Dube.
Tumelelo.
Yes. Golini kuna mwalimu aliyoacha kazi ya ualimu sekondari Ghana,
Haja.
Idris Abdullahi.
Sawa sawa. Twende.
Umeona? Huku namba 2 sasa kuna yule dogo Lusajo Mwaikenda.
Kenda. Sawa sawa.
Namba 3 Cheki Sidibe. Timu ya taifa ya Senegal anacheza ujue.
Sawa. Sema sasa taarifa mbaya sasa kwa Sheikh Sidibe.
Nani?
Ana kadi. Kwa hiyo leo hatakuwa sehemu ya mchezo.
Hilo halina shida. Kuna Msindo, Pascal Msindo.
Pascal Msindo anapiga Msindo hatari.
Yes, anaweza, yani anaweza akafiti kwenye ile namba.
Mwingine
Kuna Kipre Junior. Yes. Yani mabeki wa Yanga leo hawapandi.
hamna kupanda leo.
Watapita wapi? Kama unataka kumjua Kipre Junior waulize game ya Simba. Alikuwa anawageuza geuza tu kina nani, kina Mohamed Hussein.
Anawanyanyasa.
Anahama huko anahamia huko.
Ananyanyasa. Sawa sawa.
Bro, mwanangu mechi ya leo yani
Ukasema tatu, wewe ngapi?
si 2-0 tu leo, 2-0 tu. Dube ana moja, Feitoto ana moja basi yani.
Kuwanyamazisha hiyo. Yaani mwingine anabaki safe, anabaki fei tu.
Yes, we are going to win this game. Yani wewe. Yani leo mbona unatafuta kwa kutokea?
Baba tafuteni pa kutokea.
Hapana, hatuwezi kutafuta pa kutokea. Mimi huyu labda mimi namuona kama vile timu yake inakuja tu kutangaza tu askilimu zao basi. Mimi sidhani kama wanakuja kufanya ushindani. Hapana, kwa ushindani bwana waje.
Yaani ili uwe ushindani inabidi iweje yani?
Yani wa ushindani kwa yeye tu hawezi. Labda kama anakuja kuuza askilimu sawa. Lakini kwa ushindani humu hamna. Yaani ile asijiweti wewe mimi nenda pale kwa Yanga kucheza naye niondoke na pointi 3. Hilo asahau.
Basi mimi nataka niwamalizie. Wewe mpe neno moja afu yeye atakupa neno moja la mwisho.
Bwana wewe umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri. Umesikia nani? Si hatuweze kushindana na timu ambazo hazina viwanja.
Okay. Mpe na wewe neno moja la mwisho.
Yani neno moja la mwisho.
Mpe.
Kwa sababu kiwanja kenyewe huko wameomba kwa Simba, ni baka barua wameomba kwa Simba, bwana tunataka kutumia kiwanja chenu. Leo ukapewa.
Hilo uongo.
Kiwanja mnaomba kwa Simba.
Hilo uongo. Mimi naona tayari keshaanza kuchanganyikiwa akiwa nje ya uwanja.
Sasa umesikia? Sikiliza.
Akiwa nje ya uwanja tayari keshaanza kuchanganyikiwa.
Na wale wameambia kuna mabango pale, tunaandika hivyo hivyo.
Hajaiona kwanza timu imeingia uwanjani, yeye kaanza kuchanganyikiwa. Hajamuona hata Nzengeli tu kaanza kuchanganyikiwa. Sasa je, akimuona itakuwaje?
Kama Wenzigeli mwenyewe alishindwa kumtaja.
Huyu hapa ana kiwanja sawa, ana kiwanja sawa, lakini anakitumia.
Kiwanja chake anakitumia?
Kituo cha Complex Azam.
Anatumia ushindani gani? Yaani ushindani gani anaotumia yeye?
Wewe umeshinda, mimi sote tunashinda sisi.
Anatumia ushindani gani pale?
Hajafungwa hata mechi moja huyo. Ametoka sare tu mchezo mmoja.
Nyewe mmewekwa.
Mimi huyu hapa ana kiwanja kwa, yaani ukizungumzia timu yenye kiwanja, umeona timu yenye kiwanja lazima kwanza uipe mafanikio yake makubwa aliyofanya. Sioni mafanikio yake, ana kiwanja ndiyo, lakini ana mafanikio gani?
Bwana hapa tukizungumza
Hiyo kombe akisema ameniambia amechukua kombe, anitajie mara yake ya mwisho kuchukua hilo kombe ilikuwa lini?
sio msimu wa 2013 14 sio 14 15 hivi.
Yaani mpaka wewe mwenyewe unajifikiria, ni mpaka unajifikiria.
Ni mbali sana.
Yaani mpaka unajifikiria.
Ni mbali sana.
Muulize yeye mwenyewe Yanga mara ya mwisho amechukua lini, afu atakujibu. Kama akiacha kukujibu basi mwache.
Si miezi 6 tu imepita tangu amechukua.
Sasa hapo tena atakuja hapa kwa niaba achukue matokeo kweli?
Tena sita mingi. Okay. Basi mwanangu tutakutana baadaye baada ya mechi.
Onge lake ana kiwanja kizuri acheze anavyojua yeye. Ila kiwanja hicho ajue kabisa kwamba baadaye kitabadilishwa. Kitaitwa Yanga Complex Chamazi.
Shukrani sana mwanangu. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na wadau na mashabiki ambao tayari wamekwisha kufika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa jioni ya leo majira ya saa 12:30 Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. It's Dar es Salaam Derby. Achana na ile iliyoitwa na Ahmed Ali. Hii ni Dar Derby.